Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amesema kuwa Rais Ruto ni mwongo mkubwa. Hii ni baada ya Ruto kusema kuwa Gachagua alipokuwa naibu wake alimuitisha shilingi bilioni 10 kuhakikisha kwamba hatakuwa rais wa muhula mmoja. Mtazamaji, upande mwingine, Rais Ruto jana alidai kwamba Gachagua hata hivyo hakuwahi kutetea miradi yake ambayo ilikuwa inatekelezwa na serikali ya Kenya Kwanza. David Muthoka anaarifu.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alipotimuliwa serikalini, Rais William Ruto jana usiku alimwaga mtama kuhusu kilichovunja ndoa yake ya kisiasa na Gachagua. Ruto akianza kwa kusema Gachagua alikuwa mbishi, haambiliki, hasemezeki.
Shida. Kesi kila siku kwa kesi. Oh. Itumbi amesema sijui ameandika nini, ameandika nini. Sasa tukafanya kesi, kaita Itumbi. Deputy President ameketi hapo, mimi hapa. Wewe Deputy President anasema umefanya, umefanya, umefanya. Haya, tunamaliza kesi. Next, baada ya wiki moja Faruk PA, mtu mdogo amesema, amesema, amefanya. Haya, naita Faruk, nafanya kesi. Tukamaliza hiyo. Kidogo Ndindi Nyoro.
Ruto akisema Gachagua alikorofishana pia na wabunge haswa kutoka Mlima Kenya, aliowalazimisha wampigie magoti au ahakikishe wameenda nyumbani. Ruto alisema mwishowe Gachagua alimtisha pia.
Mimi sasa. Oh, unajua mimi naweza kukufanya one term president. Usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10, Bwana Waweru?
Labda zilikuwa za nini, rais?
Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, nikupangie siasa, sijui nifanye nini. Mimi nikaona hapa nikamwambia I will not do it.
Muda mchache baada ya Ruto kupasua mbarika, Gachagua alimjibu. Gachagua akiandika mitandaoni nikimnukuu, "Sasa nina hakika zaidi kuliko hapo awali kwamba uongo wa kipatholojia ni shida ya akili. Tishio kubwa lililopo kwa nchi yetu tunayoipenda ni kusema uongo moja kwa moja kwa watu wa Kenya bila kupepesa macho na kushindwa kwa kiongozi kuweka timu yake pamoja ili kuoanisha uongo wao." David Muthoka, NTV.